Haya bwana, tuko majira ya saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira ya Afrika Mashariki. Kipindi ni Baraka 16 kupitia Baraka 1 TV, na mimi ni ndugu yako baba la baba, the one and only town DJP Rajabu Akili Kabonga. Na ilikuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka 1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata matangazo kila wakati. Ni kushauri vile vile kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na baadhi ya matukio yeyote ambayo yako nazidi kulindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika vitu muhimu ambavyo ningetaka kuweza kukujulisha kwa siku hii ya leo ni dalili ambazo ziko zinaonekana kwenye uwanja wa mapigano zaidi sana maeneo ya Minembwe, hali yenye iko inafanyika Minembwe mpaka sasa hivi, oda ambazo zimetolewa mpaka sasa hivi Minembwe zikoje? Je, kuna mabadiliko ama bado ni ile ile ya FARDC na wazalendo kutokuendeleza mapigano? Nitakukumbusha pia ulisikiliza matangazo yetu ya Amka na Baraka One TV asubuhi na ukamsikiza vizuri sana Papa Gabi akiwa anajaribu kutafsiri na aina ya vita yenye FARDC iko inapigana tofauti na M23. FARDC vita yenye iko conventionnel, vita yenye iko kwa ajili ya protection ya raia na bien yake, lakini M23 wao ndo Twirwaneho Red Tabara wanapigana, biko na vita ya propaganda, biko na vita ya vita mediatique, biko na vita ya occupation, donc wao na vita ya infiltration. Ina maana wao hawako kwa ajili ya kuangalia raia wanaishije. Wao ni kwamba tumechukua eneo linatosha. Wao wameharibu watu wangapi, vitu vingapi vimepotea, nini kimesambaratika, wao hawajali. Wanachojali tu ni kwamba je, tumefanikiwa basi. Sasa FARDC wao wako na vita ya protection yenye iko conventionnel ya protection raia na mali yake, kuto kutia madomaje ku vitu vya interet public, mabarabara, mahopitaux, ma etablissement za leta, ushaelewa ya vitu kama hivyo, masomo, yani inakuwa ni kitu chenye wao wanalinda first, lakini adui hana huo mpango, na ndio hiki pia kenye kiko kinakuja kufanyika maeneo ya Minembwe. Unakuta kwamba FARDC hawezi kupigania Centreville, hawezi kupigana na adui ndani ya mwingine, kwa sababu mko watu mle ndani watapata madhara. So inabidi wao watumie mbinu za nyuma nje kumpiga adui huku, wakimneutralize adui huku kwa nje ya box, adui atakuwa hana nguvu, atajiondoa mwenyewe tu ndani ya box. Ndio kile ambacho kilifanyika Makobola na sehemu zingine. Nafikiri nilikuwa niko na nimezungumzia hivyo sana kwa urefu jana, na pia mzee Gabi Eresma naye kwenye meeting ambayo ilifanyika ya MCLA jioni, naye pia aligusia hilo sana. Sasa hizi habari za mzee Gabi ili kuweza kuzipata vizuri ziko Baraka One, ziko Mwangaza TV, ndio utaweza kusikia mlolongo wake wote gisa alizungumza ya mambo ni makubwa, ni mengi mno. Ya, kuna revelation moja kubwa sana ambazo ukizifuata hapa zitakusaidia. Ni jambo la heri sana. Hii tutazungumza juu ya Minembwe pia. Beni. Ya, Beni kumeonekana uhamasishaji wa nguvu. Kweli watu wa Beni wamesimama vizuri, na hili ni swala la muhimu sana sana. Hii inaonyesha kwamba population sasa inasema trop c'est trop, sisi wenyewe tutachukua ma responsabilité zetu, sisi wenyewe tutachukua majukumu yetu ya kuproteger entité zetu. Hakuna tena kungoja mkono wa serikali, hakuna tena kusukumana na polisi na FARDC, kwa sababu raia wanaamini kwamba miongoni mwa hawa hawa wanaojifanya kwamba ni wanajeshi na wao wao ndani yao ndo kuna wale wanaoshirikiana na adui, na hakuna kitu kibaya kama arme yenye iko censé kuproteger tena ndio iko ina collaborer na enemy. Hii ni vita yenye haishagi, lakini wenye wanamalizaga hii vita ni raia wao wenyewe, kwa sababu sawa watakuwa wanafanya soda yoyote mwenye iko soupçonné kwamba ana collaborer na adui ni kumrécupérer na tunamalizana naye. Ile ndo itafanya wasoda waanze kuogopa, waanze kukimbia. Anajua kwamba na mimi lwangu likiimbwa kwamba niko na collaborer na ADF, Sina habari njema na raia, lazima raia watakuja kunisalimia. Ushaelewa? Hizo ndo mbinu ambazo sasa hivi Beni zinatumika, na nimeshukuru kuona sensibilisation yenye niko nafanya ya kuhamasisha vijana wa Beni, Butembo, hata Bunia pia, sawa? Sababu hii maeneo yote ni maeneo yenye iko na kuwa na moto wa ADF. Sasa tunaenda hivi, system nyingine mpya ni tofauti na kulala kumaebolo, kulala kumoto usiku. Tukue tu kunakuwa na rotation ba vijana kutoka Mambasa, kutoka Mangina, wengine kutoka wapi Mambasa, Mangina, okay, wengine kutoka Irumu na vijana wengine kutoka maeneo ya Bunia, Butembo na sehemu zote zenye zinakuwa ziko touché na ADF, lakini zaidi sana zaidi sana Mambasa. Unaona tarafa ya Mambasa inakuwaga touché sana na ADF. So inatakiwa kuundwe kamati maalum yenye itakuwa inafanya suivi, kufanya evolution ya hii processus ya vijana kujitolea juu ya kupigana na ADF, na kuwe kunakuwa kamati yenye itakuwa chargée na kuwa na sensibiliser raia juu ya macontribution. Unaona, hatuhitaji vitu vingi, no? Tunahitaji tu ni kahawa usiku na matochi. Mambo mengine hatutasema hapa, tutajiuzia sisi wenyewe, lakini tupate tu ile kahawa na tochi za usiku, mapile zenye zitatupermettre kuwa natembea nazo usiku na mapori kote. Unaona, hii kamati yenye itakuwa iko inatembea mu maavenues, mu maquartiers kukusanya, ina collecte, inatuma kule ku front. Unaona, hizi ni mbinu za sisi wenyewe kujikomboa na ni mbinu ziko noble. Serikali haitaingilia hapa, haitaingilia hapa kwa sababu hatupendi bras de fer na serikali, hatupendi tuangaje serikali mu vitu vyenye haitaweza kufanya. No. Juu tukiachia serikali sasa tuiachie FARDC ni miaka mingapi watu wa Beni, watu wa Butembo, watu wa Mangina, watu wa Mambasa, watu wa Irumu, ona leo Mwanza Bay kenye kilifanyika, wanaachiaga serikali, mais serikali haitafanya kitu. Unaona, serikali tushaachia miaka mingi mais inaonyesha limite zake. Sasa kama serikali inaonyesha limite zake, à quoi bon? Ni sisi sasa wenyewe kujidéfendre ku manière yenye tunaweza kujidéfendre juu ya kupata ustawi wa kudumu, na ndo hiki kenye kio kinafanyika hapa sasa hivi. So vijana wote pande zote kwenye wanapatikana wa Beni, mshaona déjà maekomoge kutoka Butembo zinakuja. Sasa nyinyi msilale aseme wewe juu watu wanakuja kuwasaidia, mfunge mikono, haina maana. Mnatakiwa pia na nyinyi msimame, muambatane na vijana wenzetu, tuingie sisi wote mtaani, tuingie sote porini na tuanze kusaka adui. Unaona mfano wenye honorable alifanya. Sawa, huu ni élu wa Nyiragongo, mterritoire ya Nyiragongo, lakini anatoka kule ku territoire ya Nyiragongo anakuja mterritoire ya Beni, analeta soutien yake mterritoire ya Beni, kwa sababu kenye kio kinafanyika Beni kinaweza pia kwenda kufanyika Nyiragongo. Unaona, kenye kinafanyika Nyiragongo kinafanyika pia Rutshuru, kenye kiko Rutshuru kinafanyika pia Goma, kwa sababu coordination ya haya mauaji ya ADF iko nafanyika pamoja na M23. M23 iko mu mahusiano na ADF. Kwa hiyo ni watu wenye wanashirikiana na ili kuweza kujaribu kusalir gouvernement, kuonyesha que gouvernement iko incompetent, kuonyesha que gouvernement haiwezi, iko na madéfaillances ya mingi, iko na mafai za mingi. Wanafanya nini? Wanautiliser ile groupe arme juu ya kuwa na amsha. Wakiamsha hivyo watu wanalalamika, gouvernement haifanyi kitu. Wao kule kwao wanapiga 3 points. Nafikiri kwa mwaka jana tuliza Tuliweza pata revelation za mtu mmoja wa kundi haya makundi ya ADF NALU alisema kwamba bapoliticien ndo biko wananurire ile magroupe arme, na akataja mpaka majina, akataja majina kwamba unakutaga wakati yenye amkufanya maaction wanawambia jua nini namfanya action, ifo mfanye action juu kufanya action ndo tutajulikana. Donc wao wakimwaga damu za watu ndo wanajulikana. Sasa watu wanapanique, wa fulani walimwaga damu za watu kwao ndo wanaona kwamba wanapiga bao tatu. Unaona? Sasa hiyo yote ni nini? Iko nafanyika juu ya maintérêts za baadhi ya watu, makundi ya kisiasa, makundi ya kihalifu kama hivi M23 na ADF, ushirikiano wao ni wa pamoja. Kwa hiyo wakati vijana tunasimama, niko na imani kwamba tutaweka mwisho wa mauaji ya ADF. Na uone sasa fact inakupa hii hapa. Depuis sensibilisation ianze kufanyika ya kuimarisha vijana wasimame, leo ADF wanaanza kukimbia. Unaona? Leo ADF wanaanza kukimbia, hawaonekani tena kwenye walikuwa wanazoea kuonekana, kwenye walikuwa wanapita pita hawapiti tena, sababu wanajua kwamba FARDC na wazalendo, so FARDC wazalendo wako wanawafuata kila kwenye wanakimbilia, kila kwenye wanajificha, wazalendo wanakuwa wako pale, wanaanza ishi mbali na kwenye walikuwa wanazoea kwenda kufanyia uhalifu wao. So hii mambo ni vitu vya kusema kwamba tuendelee, na mimi na waencourager sana kuambia tuzidi kuendelea, lakini tufate zile taratibu, zile kamati zitengenezwe, sababu hizo kamati ndo zitatusaidia kuweza kupambana vizuri sana na magaidi wa ADF NALU. Aya, tuingie wapi? Tuingie kwanza nikupatie hii kitu uone jinsi kazi yenye iko nafanywa na M23. Kwa upande wa uongozi wa M23, serikali ya M, bo, tuseme kikundi cha M23 kimeweza kufanya mabadiliko kwenye uongozi wao, na haya mabadiliko yamegusa hisia za watu wengi, kwa sababu yeyote ambaye anajua kwamba alikuwa ni Mkongomani ameweza kutolewa na amewekwa pale nafasi yake Mnyarwanda, Mtusi Mnyarwanda. Kuko nomination karibia ngapi? Zipo karibia 14 hivi ambazo M23 walizifanya, wakatoa Wakongole wakaweka Wanyarwanda. Hii ikiwa naashiria kwamba hawana imani na Wakongole. Hawana imani na Wakongole, lakini wako na imani na Wakongore. Hizi nomination ambazo zilifanyika kwa upande wa SID, tunaanza kwanza na directeur provincial wa finance ya M23 ambaye ni Mtusi, anaitwa Bosco, ni Mtusi. Directeur provincial wa DGDA wa M23 Papi ni Mtusi. Directeur provincial wa M23 mwenye kuchargé na mine ni Mtusi. Directeur provincial wa OCC Sekimunyo ni Mtusi. Directeur provincial wa DGI anaitwa Bwana Nelson ni Mtusi. Directeur provincial wa DPMR hapa ni upande wa Sud Kivu ni Mtusi. Directeur provincial wa DGM kuno ku Sud Kivu ko ni Mtusi. ANR yao ya Watusi, Redoka wake ni Mtusi, anaitwa Emery Makenga ni Mtusi. Ndugu yake Sultani Makenga Mtusi. Kiongozi wa masuala ya planning ya jiji ni Mtusi. Kamanda wa ambaye anaongoza vikosi kwa upande wa Sud Kivu, kwa upande wa kwa ng'ambo ya M23 ni Mtusi, ndugu yake ya Erasto Bahati Musanga. Brigade kamanda Ni Mtusi. Kamanda mwenangalia jiji la Bukavu kwa upande wa M23 ni Mtusi. Chef wa OTD ni Mtusi. Kamanda wa la polisi wa M23 ni Mtusi. Angalia hizi nomination zilifanyika za M23. Sasa jiulize pale, weye mwenzangu na mie, Swate huko de pere de mere, hapo unajiweka nafasi gani? Nafasi yako hapo iko wapi? Unategemea nini kenye kitaendelea hapo baada ya hizi nomination? Donc hii ni ile kitu yenye obvious tuko tunasema kwamba Watusi lengo lao ni kututawala tu. Hakuna siku yenye Mtusi atapiga kelele oh, discrimination, tribalisme iko nafanyika Mkongo, ndo maana tunakuja kukomboa Wakongomani. Hakuna kenye iko nafanya isipokuwa yeye ndiyo auteur wa ile tribalisme, yeye ndiye menere wa ile discrimination, na yeye ndio mwenye iko anafanya ile discrimination. Unaona? Na wanataka kufanya hivi wakati wanaona kwamba vitu vinaanza enda vinanyooka kwa upande wao, kisha waanze kuwaweka watu wao mbele ankroyaki saya kunafanyika ile makubaliano yanaenda sawa, wale watu wao wenye waliwekwa mbele ndo wanapata benefisi kubwa paraporo ya wale Wakongole wenye walisaliti nchi yao, wanabakia kuwa waesklave wao. Juu ukiangalia mpaka leo hii wote wenye waliingia mu CNDP wakaenda kwa M23, ku serikali, wote waliingia mu RCD, FDL wakaenda ku serikali, wenyewe walipata vyeo vikubwa, walikuwa ni Watusi tu. Unaona, walikuwa ni Watusi tu. Aya, kwenye upande wa milima ya nyanja ya juu niko na kamanda hapa Dawa ya Panya, na tutazungumza kuhusiana na fact mbili, moja ikiwa ni hali yenye iko inaendelea maeneo ya Luvungi na pia hali yenye iko huko Minembwe. Jana tulipata oda ya kusema kwamba FARDC wanatakiwa kurudi nyuma kilomita 2. Kuna baadhi ambao nasikia kutoka kwa kamanda Dawa ya Panya, atatufafanulia hii oda ilitoka namna gani. Je, walirudi wote ama kuko utofauti? Karibu sana afande.
Jambo ndugu.
Jambo jambo afande, habari za saizi bwana?
Salama ndugu yangu, tunashukuru Mungu, japokuwa usalama mdogo tu mu eneo ya Luvungi. Ndugu journaliste, ni kusema pia kwamba gouvernement yetu ilikuwa inasemaka kwamba bazalendo biko désordonnés, kwenye bako wanakuwa ni kupiga masasi kiholela na kupigana na FARDC.
Tuanze kwanza na hii ya
Sasa leo bazalendo atumiliki tena Luvungi centre, shetoka kumalize pro FARDC yeye wenyewe na bagepare na baibu ndio wanajikontrole wao wenyewe Luvungi. Sasa kulikuwa banashindwa kugérer sécurité yabo mu Luvungi. Inaonekana kwamba maprovocateurs ya fujo ni FARDC yetu, inakia kufatafata sana ni bagepare ndio provocateur ya fujo na vita na masasi kupigwa mu Luvungi, ndugu journaliste.
Nini kilitokea Luvungi?
Ndugu journaliste, ni macompréhension ya basoda bagepare biko macompréhension ya mubaya sana. Unaona baibu ni batu wenye bako formés, abakukula ndio kwanza kusana na mwenzake soda, na wakati tuko na roho ya kusema tupiganie nchi kile kilituma vita ya busiku, masasi ya busiku jana ya kuamkia leo le 15, jana le 14 kuamkia leo le 15, bagepare kuko baadhi ya soda mwenye alikunywa kipombe analewa, anashindwa kujicontrôler avec na ile pombe yake. Mwenzake anaanza kumuonesha unaweza kudéposer arme, usha kulewa, hii arme inaweza kufanya kazi mubaya, utaniconseiller uko nani, uko commandant wangu. Ile ndio kenye kilikuwa ni chanzo patana si malangaji tunapata. Basi baibu ibu naye hatapenda aone soda sha kulewa vile na arme, bana bakataza ni arme, bana bakataza kuna ibu kulewa na arme, kama usha kulewa déposer arme sote kusiège wala uende kuweka munyumba. Basi Kumconseiller ule soda, unataka tena ukie kunibeba arme te, anakata safe, anapiga mwenzake masasi, akupenda sema mtishie kupiga migulu wala yulu, anamtirer directement na inampata ule ibu directement, wanambeba kwa hospitali kwa Mlimbalima. Kuangalia soda naye mwenzake wa ibu anaangalia, hapana rien, huyu Guépard sasa kulewa, anapiga mwenzake masasi je, ndio wanamrécupérer na wanampiga naye masasi, naye anakuwa blessé, wanamiongola naye kule. Huyu unajikuta sasa burafiki huyu wanapiga rafiki yangu masasi, naona wanapiga rafiki yangu masasi, ndio wanaanza pigana sasa. Bakomanda kuingia ndani, wakubwa nao kuingia ndani tu waachanishe ile problème ale mkubwa naye anapata naye mabaya, na hivi walimkimbizia kwa nani, walimkimbizia Uvira na waza asha kufa.
Ni
Kuko korani capitaine mwenyewe alipewa bali vraiment, nawaza ni marehemu saa hii, ni marehemu saa hii wa FARDC.
Kapteni wa Baibu Wa Guépard.
Alipata bali mwale makavuyo kavuyo ile na anapata bali directement na walimpeleka Uvira na waza ni marehemu kwa saa hii. Na kulikia kupatikana mu hospitali Mulimbalimba, kulikia kupatikana de trois cas ya basoda bale biko blessé. Mwale trois cas kunapatikana mort moya ya soda wa Guépard mwenye alikufa na bablessés baibu bade benye bako saa hospitali ya Mulimbalimba kwa saa hii. Ndio salama, manake masase ni pigo muluvunge population kawaza sasa ni vita adui anaingia omomau haiko adui. Walikuwa wanasema mzalendo anashindwa kujicontrôler na arme haiko bien formée. Leo mzalendo anajikuta kwenye iko hakuna masasi, bageni bako LUVUNGI bako Runingu sai hakuna masasi, sio tu hapa Katogota hakuna masasi, tuko tunapiga kelele. Sasa pourquoi FARDC yetu inashindwa kujicontrôler tabia yake ya zamani? Walikuwa wanasema sie bongo manake ndugu journalist.
Ya. Hapo inaonekana kwamba ushirikiano kati ya Guépard, kwa nini unité ya Guépard selon wewe gisi unaona unité ya Guépard ni unité yenye iko na sifa mbaya sana mu FARDC. Unahisi nini kifanyike ili kuweza kubadilisha sifa ya hii unité ya Guépard?
Ndugu journaliste, unaona sifa mbaya kwa ndugu wa Guépard. Ukiangalia cha kwanza walikuwa ndo watoto ba repli stratégique. Unaona? Leo banakia banaleta batechnicien ya vita na bale batu ba Guépard mu vita leo ya M23, Guépard asabiliki tena kuwa soda, Guépard iko nasabilika kuwa scout, manake iko sawa vile aide wa mtu wa kubeba munition na bebea mwenzake mbele. Ilikuwa anacho kwa mbele, Guépard analeta munition iko anamsukumia mwenzake yuko mbele. Sasa anajikuta nguvu yake inashuka. Mtoto wa leo ana mie manake shitu atusikilikane tena, hebu ndio anasikilikana parce que balipiga nchi ba Guépard ndio balipiga nchi ordre mal donné na mtu anafata armée yetu na umoma armée nakataza ordre mal donné upashi kupata wewe Guépard ndio balimtukana ile jina. Unaona ndugu journalist, na vita haitaisha, ile conflit haitaisha. Ndio maana unaonaka conflit kati ya muzalendo na Guépard haishake. Muzalendo iko na sifa nzuri mu gouvernement yetu, nani muzalendo iko na sifa nzuri mumonde mzima. Sasa anakia kujikuta Guépard asabiliki tena kuwa soda wa public, iko sa vile ni mtu wa kusaidia mwingine, ni joueur mwenyewe anaikalaka kuba de réserve. Kumbe vile vinakuwa leo. Sasa tutakuwa marafiki wa je, tutakuwa tu marafiki hapa.
Aya.
Mimi niko zero kukomboa mamazi.
Aya, tuzungumzie swala la Minembwe. Ole ordre yenye iko donné kureculer 2 kilomètres, kuko venye balireculer na venye bali avancer, hali kwa mpaka sasa hivi leo hii tarehe 15.
Asante sana ndugu journaliste. Nawaza mu axe ya Minembwe kuko ni maforce ya mingi sana na kuko bagénéral ba mingi sana na kuko ba mouvement ya mingi na kuko basoda ba mingi. Tunaangalia banani ba Serpent Noir, Ibu, ba Guépard, banani manake na ba Burundi inajikuta déjà force iko ya mingi, na ile message inaweza kutoka ya reculer, kuko bale ba mubwate banaweza kuipata na kuko bale habawezi kuipata. Unaona ndugu journaliste, message yenyewe ni circule kuma réseaux sociaux kusema kwamba wanasema mureculer, bale wenyewe walijikuta walipokea ile message ni bale wenyewe walikuwa karibu wanapokea message wanasema tureculer parce que hapa population déjà adui yeye huyo asha kuvula tenue, anakamata maarmes, c'est comme si anakamata watu mateka, anakamata population sha kunywa population, anaarrêter population. Je, Tuondoe ule mtu pale, il faut tactique ya nguvu, il faut tusome na si maisha ya ule population mwenye ko pale. Hatuko jua kupenda sema tusauve mwingine tuwe population yetu. Kama tunao population yetu, nani mwenye tutaenda kuongoza? Hakuna, ndugu journaliste. Ndio bakatoa ile message ya 2 km. Ile 2 km balirudia, bakurudia ile 2 km. Sasa nikataka kujikuta bengine benye bakupewa ile message bali avance, balikuwa na munition kabisa, bali avance na mkuavance huko benye balingi ndani musantre na bakalala musantre na saa hii na force yetu ingine yenye saa hii busubuhi niko naongea kwa mida kama na hii, ndugu journalist, risasi niko napigwa saa hii ni kwa drone ya Minembwe, ndio risasi iko napigwa saa hii kwa drone ya Minembwe, ndio risasi iko napigwa. Na ni mtu mwenye na ndugu Minembwe amuita muulize kunapigwa nini kwa drone, ndio kwa hii risasi iko saa hii, na ndio ilikuwa base arrière pale ya munition kwa drone. Sisi tuko tunavizia kama hatuta kujifaufile population, tuko tunashinda sana, tukamate kwanza ile aérodrome, mais tunapenda tuprotéger na population. Ndio ile, ndugu journaliste.
Haya bwana, mimi nakushukuru sana Fande kwa huo ufafanuzi. Nafikiri watazamaji wetu Baraka One TV, Mwangaza TV wanakusikiza vizuri sana na ndo hali yenye iko kwenye uwanja wa vita sasa hivi. Asante sana, nakushukuru bwana.
Asante, asante ndugu journaliste.